Baba wa mbinguni, jina lako libarikiwe na utaendelea kuwa pamoja nasi na utabariki kipindi chetu cha jioni ya leo. Ubariki wasikilizaji na utubariki sisi tutakaofanya deba yetu hapa, na tunakushukuru kwa siku zote zenye zimepita, tuko naendelea na hii deba bila fujo na matatizo na kukokotana. Uendelee kutubariki Baba wa mbinguni, bariki wasikilizaji waweze kuelewa nini tunatafuta kusema kwa siku ya leo, na kushukuru Baba wa mbinguni, na ubariki vipindi hivi, na ni wewe utaendelea kutusaidia viweze kuendelea. Na kuomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi hapa tuko na ndugu
Timothée Kalaka.
Dido Lameke.
Na hapa ni Joseph Kipite. Nawaza mlifata kipindi yetu samedi passé, tuliendelea kuzungumzia consommation du sang, kukula damu pamoja na tulikuwa napenda tuendelee, lakini hatukupata wakati. Samedi passé tungelizungumzia na kutransfusion de sang, kama mtoto yako anagonjwa, eske unaweza kumpatia damu ama hapana? Ama ndugu yako akikosa damu unaweza kumpatia damu kwa hospitali, ama kama rafiki yako tutaweza kufanya nini? Ile tutaizungumzia nyuma kidogo, tukishamaliza swali ya kuhusu kukula damu. Nawaza leo tulikuwa napenda tumalize ile somo na tuweze kukamata somo ya kuhusu transfusion de sang, na semaine prochaine tuanje ingine question kama hatumalize. Basi hapa mnajua ya kwamba tulievitaka ndugu Kalaka kumeisha mwe 3 semaines ka 4 semaines, tulikamataka ya ouverture ya telefone, tukasema mwenyeko na telefone yake ataweza kuswali kuhusu damu, kila mtu aoneshe position yake. Na ndugu Kalaka aliulizaka akasema, sasa Kipite, mbona Biblia inasema ya kwamba ni mitume na Roho Mtakatifu ndio walikataza watu kukula damu? Ndivyo sisi tunafata ile mitume walisema na Roho Mtakatifu. Ndio tukasema ingelikuwa heri kuliko kuzungumza kwa telefoni saa moja tisa kuwa na maneno yenyewe anaweza tujibia. Telefoni hawezi kupata unité zote za kukamata saa mzima, wala inakuwa kugumu tuweze kupata wakati ya kumwachia kwa telefoni. Tukamate mwa yote aweze kufika. Sasa tuelezeane mzuri. Na waza mmefata deux interventions zake deux jours tu samedi antérieur na samedi passé, tuliendelea na ile swali, na leo tulikuwa napenda tumalizie hii swali sababu yeye alikuwa na position mbele ya kusema damu hatuwezi kula. Sasa alikuwa napenda tueleweshane kama inaweza kuliwa ama hapana na sababu gani. Ndipo hapo tumeendelea, na kama angali na swali, sababu samedi passé tulimaliza na haya maliza swali lake la mwisho, kama angali naweza kusema ataliuliza tena kwa uzuri zaidi, anaweza kuliuliza, ila sijui kama Dido Lameke iko na neno mbele ya wakati. Kama hana neno, na tutapatia neno kwa ndugu Kalaka. Sijui Dido Lameke kama una neno.
Neno ambalo ningelikuwa nalo lakini si ulizo bora, lakini nilipata mshahidi wa Yehova mmoja akaniambia, nyinyi mko naelezea mambo ya damu, watu wakule damu, eske ile andiko mlitosha wapi ya kusema watu wakule damu? Ndio nikamwambia uendelee kufuata, utasikiliza vizuri. Akaniambia aseme mwanazoea kusema kuleta andiko kusema tukule damu ya Yesu Kristo, eske ile ni mfano, haiko kusema ni damu halisi? Nikamwambia ukiona kiavuli ya mlango ni kusema kuna mlango inayoonyesha kiavuli, na kwa kweli nasema ile ni mfano. Kama imekuwa mfano, sasa walituambia kule damu ya nyama njo ilikuwa na haikuliwake juu, lakini nyama ninakuliwaka. Sasa kwa hii masiku damu ya nyama hailete tena nini, haifanyi upatanishi wa nafsi zetu, na ndio maana watu wanapashwa ikula Yesu vile njo alisema. Na njo wakati nilipoeleza vile mrefu ile maswali ile majibu ambayo wenzao ukatolezea hapa, akanyamaza. Na njo maana nilisema labda wengine wiko nafuata wiko nasikiliza, na njo maana sina tena swali hapa.
Ni kusema unatupatia encouragement kusema watu biko nafuata, tuendelee kabisa.
Ndiyo.
Basi nakushukuru Dido Lameke, najua hautakosa tena neno la kusema wakati utakapotimia kwa zingine maswali. Ndiyo nilikuwa napenda tusikilize Ndugu Kalaka, sababu tulikuwa tumeelewana siku iliyopita ya kwamba iko possible kukula damu. Sasa alikuwa na maswali zake zingine ili tuweze kueleweshana, sababu tulitipikia kwa nini mtu anaweza kula damu na namna gani ilikatazwa na kwa nini leo inaweza kuliwa na ni sababu gani. Kwa hivi sasa tunapatia ndugu Timote Kalaka aweze kusema neno kuhusu maswali zake, ndipo tutaweza kujua kama tunaendelea namna gani.
Ndiyo, aksanti kwa neno kunipatia nalo. Naamini ya kwamba Biblia ni yetu sisi sote na wasikilizaji. Wakati Pasta Kipite ametuonesha namna gani Paulo yeye mwenyewe kiisha kuzungumuza katika convention ya conference yenye ilipatikana mu Acte 15, yeye mwenyewe tuliona siku ingine gisi anakuwa mwenye kutuzungumzia juu ya zamiri inayokuwa faible na zamiri inayokuwa na nguvu, na alisema sasa mahali watu wako na kulia, kama kunapatikana mtu anasema attention, hii nyama ilitolewa kwa sadaka kwa sanamu, kwa sababu ya zamiri ya ule mtu anakataza watu wasikule kwa ile wakati mtu hawezi kula, lakini ikipatikana kunakuwa zamiri inayokuwa na nguvu, ilionekana kulikuwa posibilite na alituonesha ke inawezekana mtu anaweza kakula nyama iliyosongwa. Sasa shida ni hii. Shida nilipoze question ni Biblia yetu. Tutasoma hiyo question yangu ni katika Wafilipi sura 4 mstari wake wa 9. Hiyo ndio ulizo mahali tuliposimamia. Kuna vitu viine. Paulo anasema hivi, anasema ce que vous avez appris de moi pratiquez-le. Mtaniruhusu nitasoma vile andiko kusudi muweze mkasikia. Ce que vous avez appris de moi, pratiquez-le. Ce que vous avez reçu de moi, pratiquez-le. Ce que vous avez attendu de moi, pratiquez-le. Ce que vous avez vu en moi, pratiquez-le. Sasa pale ndio kwenye niliuliza nikasema, ndio Paulo anasema inawezekana mtu akuwe na zamiri nayo kuwa forte. Na wakati kuna zamiri nayo kuwa forte, kunakuwa maokazio sasa za machakula na za tuliposoma somo yetu sisi sote tulifata vizuri chakula damu nayo ilienda kaitiwa chakula katika andiko ambayo tuliosoma katika Walawi, na tulifatana vizuri. Sasa hapa iko question ya pratique, question pratique juu wasikilizaji wetu wanaweza wakapratike kitu ambacho walikiimite ku mwalimu, na mwalimu wa leo haiko Musa. Mafundisho yetu lituambia vizuri, hatupendi tupingane. Mwalimu wetu haiko Musa. Hatuna kwa sababu ya watu wa Musa ndio kiliacha wanakataza vitu fulani fulani tulivitaja, ilikuwa vitu vinne. Sasa sisi sote tulikubaliana kwamba hatuko watu wa Musa. Leo tuko watu wa mwalimu ni Yesu Kristo. Sasa Paulo ye mwenyewe alisema mniige mimi kwa sababu ninamwiga Kristo. Sasa akishafundisha vile, kisha naye anasema kenye mnaniona na niko natenda mkipratike. Sasa pratique kwenye spesialema tulienda ona Paulo niko nakula damu ni wapi? Ni Biblia pale ndio kwenye niliishia, na mwalimu Kipite alikuwa anataka maliza kujibia kwa hiyo swali. Sasa wakati iliyo ikaisha, naamini ya kwamba wakati iko atamaliza leo na Mungu atatubariki sote kwa sababu Biblia ni yetu.
Asante sana kwa kurejelea swali. Donge amerudilia swali yenyewe tulifungia juu yake na tulikuwa tuyapata muda kuweza kumaliza kujibia swali hii. Sasa kwa kuweza kuijibia, nilikuwa napenda niweze kuwasomea ile verse kwa lugha ya Swahili. Ilisema, fanyeni maneno mliofundishwa, mliojifundisha na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona ndani yangu, na Mungu wa salama atakuwa pamoja nanyi. Ndugu Kalaka Timote anasema sasa Kipite, mbona si aona katika Biblia kwenye Paulo anakula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, anakula na damu?
Wala anakula kitu vyenye vilikatazwa katika Matendo ya Mitume. Sasa tunaweza kupratiki kitu chenye hatukuona mitume hawakutenda. Kama mitume hawakuonekana walikula damu wala hawakukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, sasa kwa nini tuambie watu waikule na waipratike na waitende na wamitume hawakukifanya? Anasema inaomba tuanje angalia, ili Biblia inasema tuige walimu wetu, na ile ni andiko katika Waebrania sura 11 inasema tuige walimu. Tutaweza kuisoma Hebreu 11 verset 7, Hebreu 13 verset 7 inasema tuige waalimu. Hebreu 13 verset 7 inasema, kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu na kuangalia mwisho wa mwenendo yao, fuateni imani yao. Francine sema, souvenez-vous de vos conducteurs qui vous ont annoncé la parole de Dieu, considérez quelle a été leur fin de vie et imitez leur foi. Tunapaswa kuiga venye walitufundisha neno. Sasa ndugu Kalaka anasema kama Paulo alitufundisha neno, si tutamuiga Paulo? Sasa wakati tutamuiga Paulo, tutaiga juu yake vyenye yeye alifanya nini? Alitenda. Lakini kuhusu swali ya ndugu Kalaka kufatana na Wafilipi, niliona Paulo alisema pale vitu mingi. Tutarudilia ile verse. Dido Lameke utatusomea kwa français na ndugu Kalaka utasoma kwa français yako na mimi nitasoma kwa Swahili hapa, kwa sababu tumekubali ya kwamba Paulo aliruhusu watu wanaweza kula, lakini yeye hakuonekana amefanya nini, amekula. Ndio swali sasa ya nani? Ya ndugu Kalaka. Kweli kweli Paulo alikula ama hapana?
Philippiens chapitre 4 verset 9. Ce que vous avez appris, reçu et entendu de moi, et ce que vous avez vu en moi, pratiquez-le, et le Dieu de paix sera avec vous.
Merci beaucoup.
Les choses que vous avez apprises ainsi qu'acceptées et entendues et vues, à ce qui me concerne, celles-ci pratiquez-les, et le Dieu de paix sera avec vous.
Kitu ninakuya kutanisha katika andiko hii, nianje soma kwa Swahili, inasema hivi: fanyeni maneno mliojifundisha na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona ndani yangu, na Mungu wa salama atakuwa pamoja nanyi. Mimi kwangu, ndugu Kalaka Timote, wakati nasoma hii andiko naona pale kunakuwa vitu ine, na hivi vitu ine vinaonekana mitume baliviona. Baliona kitu ya kwanza walifundishwa mafundisho, fundisha, balifundishwa na Paulo. Kunakuwa vitu vyenye Paulo alifundisha. Kunakuwa vitu vya pili, Biblia inasema vitu vyenye walipokea, wakapokea. Na kunakuwa kitu ya tatu wanasema kitu yenye mulisikia, kusikia, na ya mwisho mulioona kwangu. Donge kuko vitu vyenye tulisikia Paulo alifanya, tunasikia baseme Paulo alifanya hivi, wala Paulo alisema hivi. Kuna kwa vitu vyenye tulipokea kwa Paulo. Donc mnasikia Paulo anasema juu ya kitu fulani, unakipokea Paulo yeye mwenyewe alikisema, wala yeye mwenyewe alikifundisha. Na kuna kwa kitu chenye wewe mwenyewe uliona Paulo akitenda. Sasa mimi wakati nasoma hii verse inasema kama Paulo alisema kitu wala na haukumuona iko na kitenda, sababu alikisema tukifanye, ufanye nini? Ukifanye. Sasa inaacha mimi najiuliza sana ku verse 9, fanyeni maneno mliyofundisha na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona ndani yangu. Ni kusema kutakuwa vyenye utapokea ku Paulo, lakini hauone Paulo iko na vifanya nini, iko na vitenda.
Iko na vitendo.
Kuna kuwa vyengine unavisikia Paulo akivifundisha, lakini hauone kwenye Sasa Biblia inatuambia vyote vile ulisikiaka kwa Paulo iko nasema tuvifanye nini? Tuvifanye. Ukiona kitu Paulo iko na kifanya nacho vile vile ufanye nini?
Kifanya.
Ukifanye. Sasa wakati uko nasema sasa tutaangalia kama Paulo alikula damu. Nitarudia sasa hii andiko yako nasema na tuangalie kama Paulo alisema mtu anaweza kula nini? Damu. Na kama Paulo alisema mtu anaweza ikula, wala mtu anaweza kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, tuifanye tuikule. Na kitu kinachonihakikishia kwamba nilielewa hii verse mzuri ni ya wapi? Ninakamata Watesalonika ya kwanza, sababu ni Paulo vile vile aliandika Watesalonika ya kwanza. Nitakamata Watesalonika ya kwanza sura 4 verset 8. Dido Lameke utaweza kutusomea kwa Swahili, kisha kwa Francais, kisha pale tutaweza kusoma kwa Swahili. Watesalonika ya kwanza sura 4 verset 8.
1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 8.
Verset 8.
Celui 1 Thessaloniciens.
1 Thessaloniciens 4 verset 8.
Celui donc qui rejette ses préceptes ne rejette pas un homme, mais Dieu qui vous a aussi donné son esprit.
Basi yeye anayekataa hakatai mtu, lakini anakataa Mungu anayewapa ninyi roho yake mtakatifu. Paulo anasema wakati yeye anahubiri, usiwaze ni yeye njo mwenye anasema. Kama Paulo anasema tukule damu, si Paulo njo mwenye anasema, ni Mungu ndiye anasema. Sasa katika Wathesalonike ya pili sura 2 andiko la 15.
2 Thessaloniciens chapitre 2, verset 15. Ainsi donc, frères, demeurez fermes et retenez les instructions que vous avez reçues, soit par notre parole, soit par notre lettre.
Sijui Francais yako kama ilisema namna gani.
Asema, ainsi donc, frères, tenez ferme et retenez les traditions qui vous ont été enseignées, soit par un message verbal, soit par notre lettre.
Basi ndugu, simameni kwa nguvu, mushike mafundisho muliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa barua. Paulo anasema kama ulipata barua inasema fanya hivi, usifanye nini? Ukishike kwa nguvu. Na nikasema eske nilielewa mzuri? Sababu vyenye Paulo alisema kwa barua, hata kama haukuona iko na vifanya, ubishike kwa nini? Kwa nguvu. Nikakamata Watesalonika ya kwanza ya pili sura 3 andiko la 4 mpaka 5.
2 Thessaloniciens chapitre 3, verset 4, 5.
2 Thessaloniciens chapitre 3 4 à 5.
Nous avons à votre égard cette confiance dans le Seigneur que vous faites et que vous ferez les choses que nous recommandons. Que le Seigneur dirige vos cœurs vers l'amour de Dieu et vers la patience de Christ.
Sijui kama unaweza kusomea kwa Francais yako.
En outre, nous avons confiance dans le Seigneur à votre sujet, que vous faites et que vous continuerez à faire les choses que nous ordonnons. Que le Seigneur continue à diriger avec succès vos cœurs vers l'amour de Dieu et vers l'endurance pour le Christ.
Ini nasema nasi tunaamini Bwana juu yenu ya kwamba munafanya maneno tunayowaagiza ninyi, na tena munayafanya, mutayafanya. Nitarudilia, lakini Bwana ni mwaminifu. Nisamee, verset 4. Nasi tunaamini Bwana juu yenu ya kwamba munafanya maneno tunayowaagiza ninyi, na tena mutayafanya. Na Bwana aongoze mioyo yenu Mupate mapendo ya Mungu na saburi ya Kristo. Ninakutanisha Paulo anasema vyenye tulisema mubarua mutavifanya nini? Munavifanya na mutavifanya. Hata kama hawakuona Paulo iko na kifanya, le fait que Paulo alikisema mkubarua aseme unaweza kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, ni kusema watafanya nini? Watakifanya na wataendelea kukifanya. Na wakati nilifika pale nikasema eske ninaelewa mzuri? Nikakamata sura 3 ile verset 14.
2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 14. Et si quelqu'un n'obéit pas à ce que nous disons par cette lettre, notez-le et n'ayez point de communication avec lui, afin qu'il éprouve de la honte.
Unaweza kutusomea mfransa yako?
Mais si quelqu'un n'obéit pas à notre parole que vous est parvenue grâce à cette lettre, notez cet homme, cessez de le fréquenter pour qu'il apprenne honte.
Ni kusema kama barua ya Paulo imesema kitu, hata kama haukuona Paulo iko na kitenda, jueni mara moja kile kitu kitendewe na mwenye anapingana nacho. Paulo anasema tusishirikiane tena na nani? Na yeye. Sasa nikasema labuda mimi naweza weza nimeexplique kufatana na mawazo yangu na sikuelewa swali mzuri. Nikasema ingelikuwa mzuri nifungie kwa verse moja ya Korinto ya kwanza ya Korinto ya pili sura 10, ili sasa nijue kama kutakuwa neno la kuongeza. Ni kusema Paulo akishasema kitu, hata kama haukuona anakitenda, lakini alikiandika katika barua yake, tukifanye na mwenyewe hata kifanye, tumufanye nini?
Tumuweke pembeni naye.
Tujitenge naye. Wakorinto ya pili sura 10 verset 10, unaweza anja kunef, unaweza tuanjia
2 Corinthiens chapitre 10 verset 9. Afin que je ne paraisse pas vouloir vous intimider par mes lettres. Car, dit-on, ces lettres sont sévères et fortes, mais présent en personne, il est faible et sa parole est méprisable. Que celui qui parle de la sorte considère que tel nous sommes à parole dans nos lettres, étant absent, tel aussi nous sommes dans nos actes, étant présents.
Swahili nani français yako unaweza kutusomea 9 à 10.
Pour que je ne paraisse pas vouloir vous terrifier par mes lettres, car, dit-on, ces lettres ont du poids et de la force, mais sa présence à personne est faible et sa parole méprisable. Qu'un tel homme tienne compte de ceci, que tel nous sommes dans notre parole par des lettres, quand nous sommes absents, tel nous serons aussi en action quand nous serons présents.
Barua ya Paulo katika Wakorinto ya pili sura 10 andiko la 9 mpaka 11, msikie gisi nasema. Swahili inasema nisionekane kama ninataka kuwaogopesha ninyi kwa barua zangu. Donge batu baliona kama Paulo iko na ogopesha mabaruha habitendake, iko na bisema tu mkinyo vyenye hamuyaona anafanya nini, anavitenda. Akabambia msiwaze niko na batetemekesha. Verse 10, maana wanasema barua zake ni nzito na nguvu, lakini akiwa hapa katika mwili yeye ni dhaifu na maneno yake si kitu. Basema hai iko nasema vile mkinywa daire hata kwanza kikuwa hata fanya kitu na maneno yake iko ya kudharauliwa, haiko ya kufata hata. Lakini ku verse 11 anasema mtu namna hii afikiri hivi ya kwamba sawasawa tulivyo kwa maneno katika barua wakati tusipokuwa kule, hivi tulivyo kwa matendo wakati sisi ni mbele yenu. Paulo anaonesha ya kwamba kama barua ilisema tufanye hivi, jueni Paulo akikuwa pale atafanya nini? Naye atakitenda vile. C'est pourquoi siku yenye tulikuwaka hapa samedi passé niliwezaka kuleta verset moja inasema Paulo katika Wakorintho ya kwanza sura 9 inasema wakati anafika kwenye kuko watu ya mataifa anaishi sawa mtu wa nini? Wa mataifa. Peut-être tungelifungia kwa ile, njoo nisikie idée ya ndugu Kalaka kama anasema tena nini. 1 Corinthiens 9 verset kuanza ku verset 20. Soma kwa français na nitasoma kwa Swahili.
1 Corinthiens chapitre 9, verset 20. Avec les Juifs, j'ai été comme Juif, afin de gagner les Juifs. Avec ceux qui sont sous la loi, comme sous la loi, quoique je ne sois pas moi-même sous la loi, afin de gagner ceux qui sont sous la loi. Avec ceux qui sont sans loi, comme sans loi, quoique je ne sois point sans loi de Dieu, étant sous la loi de Christ, afin de gagner ceux qui sont sans loi. J'ai été faible avec les faibles, afin de gagner les faibles. Je me suis fait tout en tous, afin d'en sauver de toute manière quelques-uns.
Swahili lisema hivi: kwa Wayuda nilikuwa kama Myuda nipate Wayuda, na wale walio chini ya sheria nilikuwa kama chini ya sheria, hata mimi mwenyewe si chini ya sheria nipate wale walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nilikuwa kama sina sheria, si kama sina sheria mbele ya Mungu, lakini chini ya sheria ya Kristo niwapate wale walio wasio na sheria. Kwa wenye dhaifu nilikuwa dhaifu, nipate wadhaifu. Nimekuwa vitu vyote kwa watu wote, hata kwa njia zote nipate kuokoa wengine. Na nilifanya haya yote kwa sababu ya habari njema, nishiriki pamoja nanyi. Nikakutanisha Paulo wakati anakuwa na wadhaifu, anaishi kama mdhaifu. Wakati anafika kwenye kuko watu wa sheria ya Musa, anaishi kama watu ya sheria ya Musa. Wakati anaishi kwa watu wenye hawana sheria, anaishi kama watu wasio na sheria. Watu wenye hawana sheria ni mataifa. Wao walikuwa na sheria zao, wakikula damu si problème, wakikula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu si problème. Paulo wakati anafika kule anasema gisi nilisema mubarua na ni vile nitakuwa katika matendo. Na wakati anafika kwenye kuko benye biko nguvu, bazamiri ya nguvu, anaishi sawa watu benye biko na zamiri nguvu, anaishi vile, anapratike vile. Ndio nikaona nasema kumbe Paulo akose, ikiwa nilisikia maandiko mubaya, labda anaweza onesha fasi nyingine kwa anasema sasa kama hamukukiona tu niko nakifanya, hata kama nilikisema msikifanye pale nitelewa mzuri. Lakini nakuta Paulo anaonesha hata kama aliishi na mataifa, aliishi kama mataifa, lakini akifata sheria ya Kristo. Kama aliishi pamoja na bafor wenye banajua ke kukula nyama iliyotolewa sadaka sanamu si kitu na kukula damu si kitu, anakula nabo gisi wanakula, sababu anafanya gisi yeye alifundisha wengine. Na nikakuta Paulo anasema ukikula wala ukinunua kitu sokoni usijiulize kitu. Na leo tunauliza vitu msoko bila kujiuliza kwa ajili ya zamiri. Kwa hivi labuda tutaendelea nyuma kidogo nikishasikia kama ndugu Frere Kalaka anasema nini, sababu na wakati nayo iko nakimbia kwa siku ya leo.
Aksanti kwa kunipatia neno. Maandiko ambayo tunatoka kuisoma kama gisi wasikilizaji wetu na mimi niko msikilizaji, maandiko ni yetu. Hakuna kitu fulani ambacho tutakipinga katika maandiko gisi unatoka kuzionesha. Kama gisi tulivyosema, kuna vitu ine mahali tulipouliza katika Wafilipi sura 4 shairi la 9. Na miongoni ya vile vitu viine umekamata vitu viwili ambao juu yake umesiste sana na vinakuwa kama vina resume vyote ambao vilikuwa pale. Kunakuwa maneno ambao Paulo aliandika katika barua zake na kunakuwa maneno ambayo Paulo aliyasema. Na tukifuatana sisi sote vizuri kwa yale ambayo yaliandikwa, watu walikuwa na waza iko form yenyewe iliandikiwa. Sisi sote tunakubaliana ni vile. Sasa shida ulizo langu ni ya kwamba pratique ndio yenye wasikilizaji wetu walipanda wapitie yako. Na sasa katika kuangalia vizuri maneno ambayo natoka kuionesha huko, nasema kama ta haukuona Paulo na iko na kula damu. Okay, kama ta haukuona, ni kusema ule mwenye hakuona iko list ya wale wenye hawakuona, na Kipite naye ashakuwa kule list. Kwa kweli na mimi niko nachunguza Biblia, ninaangalia nasema sametupatia possibilité ya kukula nyama yenyewe, lakini ijapokuwa hivi mimi siyaona kwenye sasa nina mkutana na iko na pratique niko na kula. Ndio maana ulitupatia andiko ya Waebrania useme si leo Paulo wa leo ni Kipite. Kipite iko napita Mbutembo ama Timote Kalaka na iko Paulo wa leo. Mara moja tunaweza muimite. Mais niko napima 1 Corinthiens chapitre 7 verset 7. Inasema hivi: Je voudrais que tous les hommes fussent comme moi. Hapa iko najibia kuulizo ya ndoa, kuoa, mtu aoe bia asipooa vya vile. Je voudrais que tous les hommes fussent comme moi. Paulo yeye hakuoa. Mais chacun tient de Dieu un don particulier, l'un d'une manière et l'autre d'une autre manière. Pale njo kwenye ninaulizia ulizo. Kuko vitu fulani fulani vyenye hata uliona Paulo niko na pratique, ni kusema unamwona na anapratike kitu fulani, lakini hatuko obligé kupratike sawasawa naye ku vitu fulani fulani vingine. Kwa mfano hiki kia ndoa, yeye hakuoa me tena na exprime nani suhe yake, je voudrais, ningelipenda. Mais sie bote kwa mfano Kalaka Timote yeye hakupratike sawa Paulo, ijapokuwa peut-être kutakuwa wengine wenyewe watapratike sawa Paulo. Ndio maana nilitafuta kusema nikaéquilibre mu question yangu, sijue kama sasa tukakatia sasa mu question ya damu, pale tutaona kwamba hata ijapokuwa hakuona Paulo niko na pratike kitu, haiko obligatoirement sawa. Kwa mfano kwa ndoo juu unamwona haoe ndio kusema sema na wewe hautaoa, sema ndio itakuwa basi kufa na kupona ufanane Paulo.
Unafanana Paulo.
Hapana, iko kuko possibilité na sana exprimer possibilité na suhe yake. Bon, Timote Kalaka hakuingia msuhe yake, peut-être kuko mwingine mwenye ataingia msuhe yake, na sijue pale unapata wazo yangu na njo yenye ninaishi yako. Singelipenda basi nijieternize kusije mwa, ningelipenda na mie tuendelee kusije ya transfusion.
Basi mie ingeliwezekana daire kufatana na hii verse, ingelikuwa mie njo ningeleta hii verse, sababu kufatana na gisho nasema Paulo yeye hakuoa na ametuambia vyote vyenye tuliona ndani yake tuvifate, lakini tukisahau gisi alisema na vyenye alisema tutavifanya. Ni kusema tutaangalia Paulo kuhusu kuoa alisema nini. Hata kama yeye hakuoa, tunaona alikitenda hakuoa, nacho ni mzuri, ukipenda kukifanya unakifanya. Lakini tunaangalia alisema na nini juu ya kuoa. Alisema mtu akioa ni mubaya. Ndiyo tukikuta sasa mtu ameoa, hatutasema sababu Paulo hakuoa alifanya nini makosa. Tutakutanisha mtu mwenye alioa, sababu Paulo alisema kuoa si mubaya, ni mzuri. Hatutasema ule alifanya kosa. Kwa hivi nilirudia pale nyuma niseme sasa, kama Paulo alisema unaweza kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, na anasema saa uko nakula, mtu anakuambia usikule, sababu ya dhamiri ya ule unaacha, lakini na ulikuwa na uko nafanya nini? Na uko nakula. Deja tunaona mtu mwenyewe alikuwa nakula. Paulo anasema alikuwa akikula ananunua na vitu msoko, lakini sababu ya dhamiri ya mwingine inaacha, anaacha. Na nikasema sasa, hata bila kusema, nilikuwa nasema siyaona kwenye Paulo alikula, lakini kitu yenyewe nilikutanisha, Paulo alisema kama nilisema mtu anaweza kula, jueni na mimi niko na nikikuwa pale nitafanya nini?
Takula
Nitakula. C'est pourquoi le verset ya mu F de Corinthiens chapitre 10 ilisema kama nilisema kitu kinaweza fanyika, jueni na mimi nikikuwa pale nitafanya nini?
nitakifanya.
Nitakitenda. Ni kusema Kama hauone paseme Paulo alifanyaka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini unakuta Paulo alisemaka hiki kinaweza fanyika na hiki na hiki. Jueni Paulo wenye waliishi naye walikiona wakikifanya, sababu maneno yote yenye Paulo alifanya haikuandikwa. Par exemple kitabu ya Wakorinto waliandikia watu wa Korinto, lakini tukiuliza mtuoneshe sasa kwenye watu ya Korinto waliishi hii maneno, hatutapaona katika Biblia. Paulo aliandikia watu ya Filipi. Sasa tukiuliza tuoneshe kwenye watu ya Filipi waliishi maneno ya Paulo, hatutapaona. Tukisoma ile wa Korinto alisema mtu akioa si mbaya, lakini wakikuuliza eske watu ya Korinto unaweza tupatia andiko kwenye watu ya Korinto walioa? Hapa hatutapata andiko wenyewe, lakini tunajua waliishi maneno yenye Paulo alisema. Inacha na ndugu Kala kanasema hata kama sikuona watu ya Korinto wiko na kitenda gisi Paulo alisema watu ya Korinto, lakini mimi nitafanya nini? Nitakitenda. Sababu kwa mfano kitabu ya Korinto banasema haiko kitabu kiliandikwa tu watu ya Korinto tu, kila mtu pahali popote kwenye ataitiaka jina la Bwana. Lakini wakikuonesha sasa watu ya Korinto njoo hapa hatuone kwa walifanya, tutajua nafasi nyingine walifanya nini, walikitenda. Kwa hivi tunaweza kuoa gisi bao balioa. Iliachaka la fois passée samedi passé, Dido Lameki akasema sasa Kalaka, kama tunakamata tu kuhusu vyakula na damu, mbona Paulo alitengeneza ngozi akitengeneza mahema ili kila mtu afanye kazi ya mzuri? Inaomba sisi sote tutengeneze mangozi. Paulo akusema paka tu sisi sote tutengeneze nini? Mangozi. Lakini alituruhusu kutumika kazi, tutafute katika kazi zenye tunaweza fanya, hata kama Paulo hakuzifanyaka. Na kama Paulo anasema tukule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, anaonesha possibility na anasema nikikuwa pale mtanikuta niko nafanya vile. Na tunajiuliza kama alikula na watu wa mataifa na wa mataifa wanaishi bila sheria ya Musa, na anasema wakati iko nabo anaishi sawa wao, tunakuta manake wakati aliishi nabo alikitenda gisi nabo wanaishi. Ila ningeliguliza pale na ndasema kama hakukitenda vile, ni kusema Paulo anatudanganya ya kwamba aliishi sawasawa na watu ya mataifa wakati aliishi pamoja nabo, lakini tunaona ya kwamba wakati aliishi nabo aliishi gisi watu ya mataifa wanaishi. Njo gisi unasema, sijui kama unaweza ongeza tena, lakini gisi unasema useme tunaweza endelea na nyingine question, tunaweza endelea nayo, lakini kama tuko neno kidogo tunaweza sema sababu tuko na samedi pale.
Okay, neno kidogo ambayo nilitafuta tu niseme ni équilibre mu maneno. Ninajua kwamba ulikuwa umeonyesha kwamba kwa sababu ya wadhaifu, ile ni kitu ambacho tulikuwa umekionyesha na haiko wengi uko nakionyesha, ni Paulo ndio iko nakionyesha. Sasa pratique ilikuwa kwa wasikilizaji wetu. Kuko watu wenye hawasomaki Biblia, wenye wako natusikia, bia wanatusikia tu kwa matendo, na sasa kutana weye anakukutana unakonsidere watu ama wadhaifu. Ndio maana nilikupoze question ingine ilikuwa kasu question, nikasema kuko wadhaifu leo Waadventiste viko nakula nguruwe, kuko wa Témoin de Jéhovah leo viko nafanya transfusion de sang. Eske tutaendelea muudhaifu wabo? Hapana. Na sasa kwa ile wakati équilibre yetu mazungumzo yetu ya leo kufatana na Biblia, hatukuona mahali kwenye tunaona pamoja na weye tumesikilizana pale, ile ni nukta ambayo tunaendelea nayo vizuri. Hatukuona kwenye tunamkutana na iko na kula, ijapokuwa alisema katika maneno yake gisi mtu anaweza, na tunaenda ona kwamba pratiquement aliweza kapata wadhaifu wengi, na mubale wadhaifu alikuwa na jiéquilibre, na gisi tulisikia nawe katika démonstration yote yenye ulifanya, kwa sababu ya wadhaifu haukulake damu. Na basi ile ndio nilikuwa nasema ni équilibre yenyewe nakuwa pale.
Sasa huko unasema vile siko naelewa kama ulinisikia, sababu nilisema kama Paulo haupate andiko ya kwamba alikitenda. Sasa Paulo anasema kama hauone si akitenda, lakini kama barua inasema mtu anaweza kukitenda, jueni nini akitendaka. Sijui kama ulisikia ile verse.
Donge ni kusema hata kama hauone Paulo kuna kitenda ase alikitenda fasi fulani. Yeye anasema ukisikia mimi nasema kitu kile kinaweza tendewa, jueni nikifika pale nitafanya nini? Nitakitenda. Ninasema na tena naishi katika mataifa. Kama wa mataifa wanakulaka nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, wanakula na damu, jueni na mimi vile vile ninakulaka damu. Nikisema pale waziwazi ya kwamba najua ya kwamba Paulo kwa matendo alikulaka damu, sababu anasema nikiishi na mataifa na kula sawa wao na ishi sawa wao. Kwa sasa tena nikikuwa na hawakuikula na hakuikula, nitasema sasa make Paulo alinidanganya kusema anatendaka vyenye alisema katika barua zake. Unasema nini Dido Lameke?
Nilipenda uliza swali tu kidogo ndugu Kalaka, niseme eske unakula nguruwe ndugu Kalaka?
Ndio.
Pale unanishangaza sana kwa sababu na mimi nikikuuliza nipatie andiko kwenye
Paulo
mitume ubie Paulo walisema mukule nguruwe, ubie kwenye ulioneka na yuko asema tulikula nguruwe. Eske utapata andiko ile baba?
Ndio maana nilisema mwalimu Kipiti kunasema hata kama hauoni kwenye wanasema spesialema, aseme Paulo alikula damu hapa, unasikia? Na mie ni vile vile hata kama hanione kwenye wanasema textuellement, donc ninataka sema littéralement, banasema tunakutana mumitume fosi fulani, niko nakula nguruwe.
Nguruwe.
Nikusema ile equilibre njo yenyewe niko natafuta niseme juu hatukupata littéralement verset yenye inasema tunakutana fasi fulani mu verset fasi fulani wa mitume na wako nakula damu, hatukupata ile littéralement vile. Na mie vile vile sipate littéralement kusema Petro tunamkutana fasi fulani alikuwa nakula nguruwe.
iko nakula nguruwe.
Ndio maana niko nasema equilibre. Biblia ni yetu, Biblia ni ya wasikilizaji wetu. Kuko kitu kenye unafundishaka par maandiko a partir ya madediction mingi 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 sana, mais littéralement haupate andiko, kwa sababu wasikilizaji wetu walipenda wapate conclusion moja fulani. Anasema andiko fulani imesema wamitume walikuwa nakula nguruwe kwa mfano, na sie njo kinachaka tunakula nguruwe. Juu Adventiste kuna tusikii atatuomba verset sema unakutana pratiquement wapi wamitume na biko na pratique anakula nguruwe, tutasema littéralement hatuone verset. Mais na tuko na conviction zenye tulipataka kupitia mafundisho a partir ya Bible mpaka de la Genèse à l'Apocalypse, tuko na mapreve zetu zenye tutaonesha.
Okay,
Si kama unasema vile umepatia rezo ndugu Kipite, kwa sababu na ndugu Kipite na iko nasema littéralement hautapata kwa unasema Paulo anasema nikafika Derbe pale nilikula damu, bo nikafika Antiokia nikakula ingine damu, hata pale haiko. Lakini amesema kwa kufuatana na mafundisho yeye alisema watu wakule damu, na kwa giza aliandika kwa barua, na vile ndivyo anavyotenda. Sasa na wewe kama unasema unapinga Kipite, ni kusema tongea leo usikuwe na kula nguruwe, wakati utakapopata kwenye kunaandikiwa tulipofika fasi fulani tukakula nguruwe, ndio sijui kama
Unaona mzee, mimi siko hapa, siko napinga Kipite. Juu Biblia haiko ya Kipite. Kipite kuna leta maverse biblique zenye ungelinionyesha sema nimepinga verse fulani yenye Kipite alileta pale na ninampinga. Me niko naonesha namna gani sisi kama wasikilizaji tunafuata Biblia. Juu tuko natafuta tupratike sujet yetu. Wenye wako natusikia wanapenda wapratike kama gisi wataona Biblia iko nasema.
donge ndugu Kalaka anasema hivi, anasema vile vyetu lisoma ni kweli ya kwamba kama Paulo alisema vile ni kweli, anaweza kufatana na andiko, anasema vyenye nilisema ninavitendaka. Lakini ukisema tuoneshe sasa alitendaka tendo ya kusema nikakula damu, hautapaona. Donge natafuta kuonesha basikilizaji, mtu asisimame sababu si aona kwenye ale ikulia kinazima maandiko yenye alisema mtu anaweza kula wala kama alikulaka sababu anatendaka vinyale kuwaka, isiache unakatala kukula damu useme sababu haukona akakula damu akafanya hivi, sababu watu hawatendaka Kapernaumu kama Paulo aliendaka Kapernaumu.
hakuiba.
Hatutaigaka tuseme na si kama hatuyafika Kapernaumu, lakini tunajua Tukifika Kapernaumu haiko mbaya, hata kama tuone kwenye wanasema usifike Kapernaumu wala ufike Kapernaumu. Donc anasema mtu kukula damu wala kukula nguruwe anaweza ikula sababu ya maelezo ya vyenye Paulo alisema, gisi Paulo alisema katika Kristo hakuna zenyeze, hakuna zilizo safi na zilizo mchafu, zote ni safi mbele ya Mungu na tuzikule na mtu asikukataze. Lakini kupata kwa Paulo anakamata ligabo lya nguruwe hautapapata.
Ndiyo.
Donge ile njenye anasema donge gisi mie Kipite mimi nakulaka damu ya kururu na ya mbuzi haiko mubaya, Paulo ametuambia. Lakini wakiniuliza unituoneshe kwenye Paulo alikula damu ya kururu, sitapapata munini mu Bible nawaza ni ini.
Littéralement hautapapata gisi nondo wasema.
Okay.
Kwa mfano na littéralement tunataka ingia kwingine, littéralement ni transfusion de sang, na ndio sujet yetu tunaendelesha nayo, na Mungu atubariki sana.
Sawa sawa.
Basi kuhusu transfusion de sang, malheureusement tena wakati yetu imekuwa kama imezorote, imetomboka kidogo, na waza samedi prochain Mungu akipenda tutaendelea kuieleza kwa urefu zaidi. Lakini kwa hizi dakika 15 wala 14 zenye zinabakilia, tutakamata swali ya ndugu mwenye alipozaka kesho yake, anasema sasa Kipite, mtu akikuwa na mtoto yake anakuwa mgonjwa, eske tunaweza kumpatia damu? Kwa mfano, kuko wagonjwa wengine wanakosaka maji, akikosa maji anapata deshydratation, munakamataka maji munamkunyisha maji anaikunya. Na kitu cha pili, maji akikatala kuikunya, munakamata maji munaipitiza katika mishipa yake ingie katika mwili, akuwe na maji, ajidesaltere, asikuwe de deshydratation tena, asikose maji ndani ya mwili. Nasema sasa kudamu umetuonesha kwamba mtu anaweza kula damu, si problem. Sasa kuhusu transfusion de sang, mtoto yako unaweza kubali akufe sababu ya kukosa damu na uko na damu ya group sanguin sawa yake? Ama kama unakosa mshipa ya mtoto unaweza kubali bakamate damu ya mutu baikalange mu mafuta bamukulishe ayo, amubie bamukamate damu mumutu njo baitie kukinywa aikule? Ile njo ilikuwaka question yake, na niliwaambiaka kuko aina mingi ya kukula na kuko aina nyingine zenye Mungu anakataza. Kwa mfano, niliwaambiaka kila mtu yeyote mwenye anaishi kudunia, hata na mambuzi nazo zinanja kula kwa bazazi yabo njo zinakomala, sababu hakuna mtoto mdunia mwenye anaishi kama hakukula kwa maziba ya baba ya mama yake, na ile maziba inatoka munani? Ni mwili ya mama yake. Ni kusema unaanja kula vitu vyenye vinatoka ndani ya mama yako njo unaishi, njo uanje kula kwa vitu vyenye viko inje. Hata akikuwa Témoin de Jéhovah, akikuwa Adventiste, akikuwa Pèlerin, akikuwa Frère de Jésus, akikuwa musulman, ananyonya mama yake, anakula kwa vitu vyenye vinatoka ndani ya mama yake, gisi na damu iko ndani ya mama yake. Lakini kuko kukubali yenye Mungu anasema unaweza kula hiki kwa mama yako, lakini usikule kitu fulani. Kwa mfano, niliwaonesha ya kwamba Biblia inakataza mtu asikule mwili ya binadamu. Tulisoma ile jambo katika Wafalme ya Pili sura 6 verset 25 à 30 ya kwamba Mungu alikataza mtu asikule mwili ya mwenzake. Wafalme ya Pili sura 6, ninatafuta kuonesha ya kwamba kukula, kukamata damu ya mwingine mtu si problème. Wafalme ya Pili sura 6 verset 25 à 30. Wa français Sego atatusomea.
2 Rois chapitre 6 verset 30. 2 Rois chapitre 6 verset 30.
Verset 25 à 30.
Verset 25. Il y eut une grande famine dans Samarie. Et ils lancèrent... Ah, natambuka. Il y eut une grande famine dans Samarie. Et ils lancèrent tellement qu'une tête d'âne valait
80.
80 sicles d'argent et le quart des caps De fiente de pigeons 5 sicles d'argent. Et comme le roi passait sur la muraille, une femme lui cria, Sauve-moi, ô roi, mon seigneur. Il répondit, Si l'Éternel ne te sauve pas, avec quoi te sauverai-je? Avec les produits de l'airain ou du pressoir? Et le roi lui dit, Qu'as-tu? Elle répondit, cette femme-là m'a dit, donne ton fils. Nous le mangerons aujourd'hui et demain nous mangerons mon fils. Nous avons fait cuire mon fils et nous l'avons mangé. Et le jour suivant, je lui ai dit, donne ton fils et nous le mangerons. Mais elle a caché son fils. Lorsque le roi entendit les paroles de cette femme, il déchira ses vêtements en passant sur la muraille. Et le peuple vit qu'il avait en dedans un sac sur son corps.
Naweza umesoma mpaka 30.
30.
Verse 25 inasema njaa ilikuwa kubwa kule Samaria, na tazama, wakauzunguka kwa vita, hata kichwa cha punda kikapata kuuza kwa vipande 48 ya fedha, na kipimo cha vazi ya njiwa ya vipande 5 vya fedha. Na ilikuwa wakati mfalme wa Israeli alipokuwa akipita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu, e mfalme. Mfalme akasema, kama Bwana asipokukusaidia, mimi nitakusaidia namna gani? Toka ndani ya sanduku ya sakafu au toka ndani ya shinikizo? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke huyo alimwambia. Akajibu, mwanamke huyo aliniambia, utoe mwana wako tumule leo, na mwana wangu tutamukula kesho. Basi tukakosa mwana wangu tukamkula. Nikamwambia siku ya pili, utoe mwana wako tumule, naye akamficha mwana wake. Na ilikuwa wakati mfalme aliposikia maneno ya mwanamke huyu, alipasua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amejaa magunia ndani juu ya mwili wake. Hapa inaonyesha kwamba watu walisikia njala sana. Wakati walisikia njaa sana, mwingine akasema tukule mtoto yako na mie wangu tutamkulaka kesho. Si wakakula mtoto ya mwingine, mwingine akienda vicha mtoto yake. Sasa huyu unasema tena tukule mtoto wako eh? Mwingine ati na wanani? Hatuwezi kula mtoto wangu. Njo akaenda sema kwa mfalme, mfalme huyu ashakatala tusikule mtoto. Mfalme alifurahia ile jambo? Hakuifurahia. Ikaonekana katika Israeli mtoto hakuli wake wala mtu hawezi kufanya nini? Kukuliwa. Na ni maverse mingi zile zinakataza mtu asikule mwili ya ndugu yake. Lakini Biblia haiyasema aba batoto habakunyonya mili ya bazazi yabo, habakukula maziwa yenye ilitoka katika mili ya bazazi yabo. Ni kusema kuko kukubali Mungu yenyewe anakubali anaweza kula kitu fulani munjia hii, lakini usikule mwili ya mtu na damu yake unaitafunya mkinywa. Kwa hivi niliwaonesha siku zilizopita ya kwamba ukimkuta mtu mwana katala asipatie mtoto yake transfusion de sang, akipatia mtoto yake damu, nikaonesha kwa nini sasa tunaweza wapatia, na ni ujinga mkubwa mtu akikufa sababu ya kukosa damu. Nikasema tukamate Mwanzo sura 2 verse 20 à 23. Mwanzo sura 2 verse 20 à 23. Nitaweza kusoma mara moja kwa Swahili. Mtu aka tumepata Mwanzo sura 2:20 inasema, mtu akawapa jina ng'ombe zote na ndege na za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini kumsaidia wa mtu hakuonekana. Na Bwana Mungu akaleta usingizi mzito kuangukia mtu, akalala. Akatwaa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama kwa pahali penyewe. Na mfupa wa mbavu Bwana Mungu aliondosha kwa mtu, msamehe.
Akamupeleka. Nitarudilia 22. Na mfupa wa mbavu Bwana akauondosha kwa mutu, akafanya mwanamke, akamupeleka karibu na mutu. Adamu akasema, huyu sasa mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Akaitwa mwanamke kwa maana ameondoshwa katika mwanamume. Biblia inatuonyesha ya kwamba mwanamke alikuwa na haya umbwa, lakini ni mume kwanza aliumbwa na ni Adamu. Lakini ili waumbe mwanamke, kitu chenye walifanyaka ni nini? Wakakamata minofu ya Adamu. Minofu ya nani? Ya Adamu. Wakakamata na mfupa ya nani? Ya Adamu. Wakatengeneza na mfupa pamoja na minofu yake mwanamke. Kitu chenye kutokaka kwa Adamu ni nini? Ni pumzi ya uhai. Ni ile tu Mungu alipatia nani? Mwanamke, na alipatia Adamu. Lakini Adamu alitoa minofu na akatoa mfupa yenye Mungu alitengeneza nayo nani? Mwanamke. Lakini ukiangalia mwili ya mwanamke na mwili ya mwanaume inafananana. Utakutanisha mwanamke anakuwa na maziba, mwanamke hana ni, mwanaume hana maziba. Mwanaume anakuwa na nguvu nyingi, lakini mwanamke hana nguvu nyingi. Unaweza kutanisha hata group sangue ya mwanamke inakuwa different, damu ya mwanamke inakuwa tofauti kwa damu ya mwanaume, lakini wote walitoka katika mwili mungapi? Mmoja, damu moja, mwili ngapi? Moja. Na ukiangalia katika Mwanzo sura 1 verse 26, Biblia inasema Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya inji na juu ya kila kinachotambaa juu ya inji. Verse 27, na Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akawaumba, mume na mwanamke akawaumba. Watu wawili wote saliumbaka Adamu alikuwa anajua ameumba na nani? Na mwanamke. Na wakati aliumba sasa mwanamke akamtosha katika Adamu. Na wakati Mungu aliumba Adamu na Eva alikuwa ameumba na watoto yote. Alitosha watoto wapi? Ukiona mtoto anatoka katika mbegu ya mama na mbegu ya baba, na mama anakuwa na mimba na mtoto anakusanya viungo vyake kutoka viungo vya wazazi. Ni kusema kama mtoto iko na damu, kama iko na mifupa, kama iko na nini, vinatokana na vyenye wazazi walitoa. Kama wazazi hawatoe mbegu fulani wala viungo fulani, mtoto hezi ishi na hawezi onekana. Ni kusema kila kitu chenye tutakutanisha kudunia kinatoka kwa mtu mmoja. Ni nani? Ni Adamu. Kama ni mwanamke alitoka ndani ya Adamu. Kama ni watoto wanatoka kwa baba na mama. Na niliwasomea katika Wakorintho ya kwanza sura 11 ikionyesha ya kwamba Adamu mwanamke alitoka katika mwanaume na watoto wanatoka katika wazazi. Ile maandiko tulisoma katika Wakorintho ya kwanza sura 11 andiko la 10 mpaka 13. Na tena nilikuwa napenda niwajulishe ya kwamba Biblia inasoma katika Matendo ya Mitume andiko la sura 17, tutasoma kwa Français na Swahili. Actes des Apôtres 17 verset 26. Tusomee français.
Acte chapitre 17, verset 26. Il en fait que tous les hommes sortis d'un seul sang, habitant sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure.
Unaweza achia pale 17 na 17 verset 20 combien? 26.
26.
Anasema hivi. Samedi tutaendelea na hii somo na tutaizungumzia kwa urefu sababu tumemaliza deba ya kwanza. 26 inasema, naye alifanya kila taifa la watu kuwa na damu moja, wakae juu ya uso wa dunia yote, akaandika nyakati alizowaamuru tangu zamani na mipaka na makao yao. Watu walitoka katika damu ngapi? Moja. Nous sommes sortis dans un seul sang. Na inaonesha ya kwamba ukisoma katika kwa Traduction du Monde Nouveau nasema tulitoka katika mtu mmoja.
Donge kama watu banayala kudunia balitoka katika mtu mmoja. Na samedi na 19h30 ndawaoneshaka ya kwamba na ndugu yako muko na damu moja na yeye. Nisema tunatoka katika mtu mmoja. Kwa nini sasa tukatale kupatiana damu? Na ile njo tungelizungumzia kwa urefu, na wasa samedi prochain na 19h30 tutaikalia ili watu wasikuwe na uwa watu sababu ya kukosa damu. Kesho lundi na 19h30 ku Radio Graben tutaendelea na maswali na majibu kuhusu mavazi ku Radio Graben, na mardi Liberté 19h30 tutaendelea kuzungumzia mavazi, question réponse par téléphone ama kwa barua. Mungu aweze kuwabariki. Tulikuwa hapa na nani?
Kala Katimote.
Na Dido Lamek.
Na Joseph Kipite. Mungu awabariki na tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Muendelee kutufata kwa makini.